Hebu tuachane na mambo ya ng'ombe kwanza, tuwe serious kidogo. Sasa watu wengi wanashindwa kupiga hatua kifedha kwa sababu kuna jambo moja ambalo hawalifanyi, na hata wanaolifanya pia hawalifanyi kwa usahihi, ila wengi zaidi hawalifanyi kabisa, na hili ni jambo la budget. Na watu wengi ambao mimi nakutana nao hasa vijana wengi wanalalamikia kipato kwa kidogo. Ukimwambia kuhusu bajeti yako ikoje, nionyeshe tuone inakuwaje, anakwambia mimi bajeti yenyewe sijaweza kuweka kwa sababu kipato changu ni kidogo sana. Na anafikiri yuko sahihi kwa sababu kipato ni kidogo, kwamba budget inamhusu mtu ambaye kipato chake ni kikubwa. And by the way, kipato kikubwa kinaanzia shilingi ngapi? Kuna kipindi niliwahi kukaa na watu wakawa wanazungumzia, wakawa actually wanaomba ushauri kwamba mwalimu, naomba unishauri biashara gani naweza nikafanya kwa mtaji mdogo. Ni yale yale tu. Nikawauliza hivi mtaji mdogo ni shilingi ngapi? Kuna mmoja akasema 700,000. Mwingine akasema yote hiyo. Mimi nauliza mtaji mdogo kama 200,000. Mwingine akasema nyie hivi 200,000 unafanya biashara gani? Au hamko serious? Ndio mwalimu, mimi nauliza biashara kama ya milioni 2. Kwa hiyo ukagundua katika wale watu wote kila mtu neno mtaji mdogo kichwani kwake ni tofauti na mwenzake. Kwa hata huyu ambaye anawaza kwamba budget hawezi kuipanga kwa sababu kipato chake ni kidogo, kipato kidogo ni shilingi ngapi? Hakuna jibu la kipato kidogo ni shilingi ngapi. Kwa hiyo swala la budget ni swala la tabia. Mtu ambaye hana tabia ya kuishi vizuri na fedha zikiwa chache au kipato kikiwa kidogo, tabia hizo hizo za kutoishi na fedha vizuri ataziendeleza kipato kikiongezeka. Kwa hapo ndo unapokuja umuhimu wa swala la kuwa na budget. Na kwa wewe ambaye hujawa na budget, unaweza ukaanza na structure hiyo, unaweza ukawa na mfumo huu ambao unaweza ukautumia kama mfano tu, sio lazima ufuatishe kama nitakavyosema hapa, ila itakuwa ni mwongozo mzuri. 50% ya kipato chako kiwe kwa ajili ya matumizi yako ya lazima. 50%, 50% ya kipato chako kitumie kwa ajili ya mahitaji yako ya lazima: chakula, usafiri, internet, vitu vya aina hiyo. Matumizi yako ya lazima ya kila siku 50%. 50% inayobaki, 10% weka kwenye sadaka, labda zaka. Nafahamu tunatofautiana kiimani na zaka, vitu kama fungu la kumi, sio kila mtu kwa imani yake anafanya hivyo au ana requirement hiyo ya 10% ya fungu la kumi au zaka. Lakini wewe tenga 10% kama sehemu ya sadaka. Itakuwa aidha ni zaka au sadaka za kawaida au kusaidia watu. 10% usibaki nayo, sio pesa yako. Kwenye kila pesa unayopata, kwenye kila kipato unachopata, amini usiamini, 10% sio ya kwako, inatakiwa iende kwingine. Kwa anza kujenga kwanza